Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema kila wakati. Ni kweli ni mwema. Ndio maana siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee. Tumepata wageni kutoka Dar es Salaam, kwaya Mtakatifu Agustino. Mambo yao safi, naomba tuwapongeze. Tukiongozwa na neno la Mungu, na hasa tumeingia kwenye Dominika hii ya 33 ya mwaka B, mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza na somo la Injili, daima yanaendelea kutuelekeza, kutuongoza, kututahadharisha juu ya maisha yajayo. Tunafundishwa wazi kwamba kuna hitimisho la maisha yetu. Tunafundishwa wazi kwamba tujiandae. Masomo yetu yanaongelea juu ya nyakati zijazo, siku za mwisho. Mimi na wewe tujiandae vipi? Tukiongozwa na ule wimbo ambao huwa tupende kuusikiliza mara kwa mara kwa sababu unatafakarisha, ila utupitishe tu. Apawe mtembezi, simama na tazama, nimekufa leo, kesho ni kozamu. Ona vema nilivyowekwa na nilivyo cha lina jamaa. Asante ndugu zangu wapendwa, tunaamini kwamba tutakufa. Ni jambo dhahiri, maandiko yanaweka bayana. Tujiandae kwa siku za mwisho. Tukiongozwa na somo la kwanza, kitabu cha Nabii Danieli. Maana neno Danieli manake Mungu ni hakimu wangu. Nabii Danieli anafanya utabiri karne ya 6 kuelekea karne ya 7 kabla ya Kristo. Wakati huo mfalme Nebukadneza anawapeleka wana wa Israeli uhamishoni. Na wanapokuwa uhamishoni, anatokea mfalme mwingine mwenye nguvu, mfalme Koreshi, anawarudisha tena Yerusalemu. Anapowarudisha Yerusalemu, Nabii Danieli anatoa utabiri juu ya mambo ya siku za mwisho. Na anapotoa utabiri juu ya mambo ya siku za mwisho, anawaandaa watu. Anaambia, jamani, tuangalie mambo ambayo ni ya muhimu sana kwa wokovu wetu. Anaambia, jamani, siku za mwisho zinakuja, tujiandae. Na alipokuwa anatoa utabiri huo, watu hawakuelewa alikuwa na maana gani. Na katika somo la Injili, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasisitiza na anawapa mazingira ya siku hiyo kwamba jua ambao kawaida huwa linatoa mwanga halitatoa mwanga, mwezi ambao una shine na unapoonekana unafurahisha hautakuwa hivyo, na nyota zitakuwa zinadondoka. Yesu anapowafundisha wanafunzi wake fundisho hili, anatambua wazi kwamba miongoni mwao au katika mazingira hayo ya Kiyahudi wapo watu wana utaalamu wa nyota, wapo watu wana elimu ya unajimu, elimu juu ya mambo ya anga.
Na Nabii Danieli pia alikuwa na utaalamu huo. Alikuwa na utaalamu wa kutafsiri ndoto. Alikuwa na utaalamu wa kutafsiri maono, na aliweka wazi mbele ya watu. Wapendwa ndugu zangu, tunajifunza nini mimi na wewe? Tukijua wazi kwamba siku ya mwisho ipo, mimi na wewe tunajiandaaje? Na Mwenyezi Mungu daima amekuwa anatengeneza neema za msaada kwetu. Manabii wamekuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, wanapata maono, wanapata ufunuo, na watu wenye elimu mbalimbali au wenye utaalamu wa nyota wanatafsiri mpango wa Mungu katika maisha ya wanadamu. Yote hayo yatusaidie kufanya maamuzi, tunajiandaa vipi? Tunapohitimisha mwaka wa kiliturujia, tunapoelekea kuhitimisha mwaka wa kiliturujia, kwa mwaka mzima ni mengi ambayo tumekuwa tunayafanya. Na welekeni tuanze tukutafakari, tupime mienendo yetu ndani ya familia zetu na nje ya familia zetu, ndani ya jumuiya zetu na nje ya jumuiya zetu. Tupime mienendo yetu ndani ya sehemu za kazi na nje ya sehemu za kazi. Mienendo yetu inampendeza Mwenyezi Mungu au mienendo yetu imekuwa mpendezi Mwenyezi Mungu? Tumekuwa watu wa faraja katika familia zetu, au baba umekuwa simba ndani ya familia yako na kumwachia mama daima anakuwa anapata sonona, aonji furaha ya baba katika familia. Baba umekuwa simba mpaka unapitiliza. Inawezekana pia mama umekuwa pasua kichwa ndani ya familia na kumfanya baba asijisikie amani kukaa ndani ya familia, ajisikie kwamba akitoka toka anapata amani ndani ya nafsi yake. Inawezekana maisha ya kiroho ndani ya jumuiya imekuwa ni mzigo mzito. Tunapohitimisha mwaka huu wa kiliturujia, tunamwahidia nini Mwenyezi Mungu? Kijamii tumekuwa tunafanya vizuri, tumekuwa furaha ndani ya maisha ya watu, tumekuwa tumaini ndani ya maisha ya watu, au tumekuwa tunakatishana tamaa? Tunajiandaa kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali ipo. Kipindi cha Yesu serikali ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwapo kwa ajili ya maisha ya watu. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu alikuwa peke yake, alikuwa mpweke. Alipomuumba Eva anaanza kutengeneza familia. Familia inakuwa kubwa, na familia inapokuwa kubwa inatengeneza jumuiya, na watu wanaanza kuonja mara moja kwamba lazima kuwe na uwajibikaji, lazima kuwe na mtu mwenye kufanya maamuzi, lazima kuwe na mtu anayeongoza wengine juu ya utawala bora, utawala wa sheria, kutengeneza mazingira ya amani ndani ya roho zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya jamii. Tunapojiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwe na hofu ya Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu, tuachane na siasa uchwara za kuchafuana majina. Tukitambua wazi kwamba kiongozi anatoka kwa Mungu, na kiongozi mwema ni yule ambaye mwenye hofu ya Mungu, na anapokuwa na hofu ya Mungu anakuwa na uadilifu ndani yake, kwa sababu anaongozwa na Mungu. Yupo tayari kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu. Sasa ni jambo la aibu sana kuona saizi watu wengine wanatafuta uongozi kwa kulala makaburini.
Tambue wazi kwamba kiongozi anachaguliwa na Mungu na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Tujiandae kuchagua viongozi bora kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu na kulinda amani ya nchi yetu. Mzaburi, Zaburi ya 16 anaweka bayana, unihifadhi e Bwana, kwa maana na kukimbilia wewe. Tunamkimbilia yeye, tunamkimbilia Mungu wetu. Kwake tunapata amani na furaha, kwake tunalindwa, kwake tunapata elimu ya kimungu, kwake tunapata maono na maelekezo ya Mungu. Tunapoelekea kukamilisha mwaka huu wa kiliturujia, mwaka B, mwaka wa kanisa, ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu ndani ya nafsi yake amwahidi Mungu kwamba mwaka mpya wa kiliturujia, mwaka C, anamwahidia Mwenyezi Mungu nini? Unamwahidia Mwenyezi Mungu nini? Tunatambua wazi kwamba sisi sote ni ndugu. Tunatambua wazi kwamba hitimisho ya maisha yetu sote tutaanza kuitwa marehemu. Marehemu so and so. Sasa kama sote ni ndugu na hitimisho la maisha yetu tutaanza kuitwa wote marehemu, kwa nini tupigane majungu? Kwa nini tuchafuane majina? Kwa nini tusemane vibaya? Kwa nini tushinde kulipa zaka na malimbuko? Tuwekeze kwa ajili ya mambo ya Mungu. Tumwambie siku hii inakuja, Nabii Danieli anaweka wazi kabisa kwamba wale ambao ni wema, ambao walijitambua, watawekwa upande wa kulia na kupata uzima wa milele, na wale wababaishaji sasa, wale wababaishaji wale watawekwa mkono wa kushoto. Tutumie neema hii ya Mungu ambayo amekuwa akitujalia kila mara. Roho wa Mungu anaendelea kutenda kazi katika maisha yetu. Mungu aliongea hapo zamani kwa njia ya manabii, na ndio maana tumesikia Nabii Danieli hapa anaendelea kutuasa na kutahadharisha juu ya maisha yajayo, lakini anaendelea kuongea nasi kwa njia ya maandiko matakatifu. Neno la Mungu linakuwa ni taa ya maisha yetu, linatufundisha, linatutia moyo, linatutahadharisha, linatupatia amani, linatuongoza, linatuimarisha kutengeneza kesho iliyo bora inayompendeza Mwenyezi Mungu. Mwisho, tufanye nini basi? Tukitoa maneno au mafundisho ya Mtakatifu Francisco wa Asisi, tumwahidie Mwenyezi Mungu mambo yafuatayo. Kwa mwaka huu tunaendelea kumaliza, kama tumeishi maisha ya chuki chuki, basi tumwahidie Mwenyezi Mungu kutangaza amani na uelewano. Amani katika familia zetu, amani hata kwa wale ambao tunafanya nao kazi pale, au mazingira yale ambayo tulikuwa tunafanya makosa ya kurudia rudia, dhambi za kurudia rudia, tumwahidie Mwenyezi Mungu msamaha. Na huruma ya Mungu ipo kwa ajili yetu sisi sote. Tuitumie huruma hiyo ya Mungu kwa kutengeneza kesho iliyo bora zaidi. Pale palipokuwa na mashaka shaka, tunaishi kwa hofu na mashaka shaka, tumwahidie Mwenyezi Mungu amani ya kudumu. Pale ambapo tumekosa matumaini na kukata tamaa, aidha kwa kukosa ajira au basi kwa maisha ya hofu hofu, hauna uhakika na kesho au jioni, tumkimbilie yeye aweze kutupatia matumaini. Pale tulipokuwa kwenye giza au tukaingia kwenye giza, kama wewe binafsi ama kwa ushauri wako ukamwingiza mwingine gizani, basi tumwahidie Mwenyezi Mungu tuwe watu wa mwanga.
Maneno yetu yalete mwanga, matendo yetu yalete mwanga, matendo yetu yawe ni furaha ya jumuiya nzima. Pale kwenye huzuni, basi tuwe watu wa furaha, tuwe wabebaji wa habari njema kwa watu wengine kwa maneno na matendo yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya misa tunapoendelea kuhitimisha mwaka wa kiliturujia kwa sherehe au sikukuu ya Kristo Mfalme, basi tumwaidie Mwenyezi Mungu maisha mapya yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema kila wakati.